Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, upande wa Simba kama hivi tayari wameanza maneno kutokana na kuweza kupata pointi 6 ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo imekuwa ni rekodi nzuri kwa upande wa klabu ya Simba kwa jinsi ambavyo wamekuwa wanaonyesha. Uwezo wa hivi karibuni wa klabu ya Simba umewafanya pia wazidi kujiamini na wazidi kuweka maneno mengi kwa wachezaji wa Yanga. Licha ya Tuisila Kisinda kuwa sababu ya penati kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliowakutanisha Yanga na Simba uwanja wa Mkapa, lakini pia Tuisila Kisinda ameambiwa kuwa hawezi kupata namba ndani ya klabu ya Simba. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Ameongeza kuwa anaamini kuwa namna ambavyo anafanya ndani ya uwanja akiwa mwanariadha kama ilivyo kwa Filbert Bayi anaweza kutusua. Lakini pia tunakumbuka penalti hiyo ambayo ilizua utata, ila mwisho wa siku maamuzi ya mwamuzi hayakuweza kuzuiwa. Tuisila Kisinda ambaye anacheza klabu ya Yanga alisababisha penalti baada ya kumzidi speed back wa Simba Joash Onyango uwanja wa Mkapa, wakati Yanga ikilazimisha sare ya kufungana bao 1-1. Penalti hiyo ambayo ilifungwa na Michael Sarpong ilimshinda mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Simba Aishi Manula na kuiokotea nyavuni. Ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa anatambua kwamba Kisinda ni mchezaji makini ndani ya Yanga, ila hawezi kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Unazungumza kuhusu Kisinda Tuisila kuja kucheza Simba, sasa pale atacheza nafasi ya nani? Maana kila mtu ana namba yake, sijui atamchomoa nani kikosi cha kwanza. Labda atapendeza akiwa kwenye masuala ya riadha kama akina Bai Filbert, huko anaweza kufanya vizuri. Ndani ya Simba hakuna nafasi. Kwa kweli huo ni ukweli kabisa. Unapozungumzia Simba unazungumzia timu moja ambayo kupata namba lazima ukomawe na uwe bora ndani ya uwanja. Sasa na wachezaji ambao wanasajiliwa ni lazima wawe imara na bora. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Anazungumza kwamba Tuisila Kisinda ambaye ni moja ya wachezaji tegemezi ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga, yeye kwa upande wake anasema kuwa na kupata nafasi ndani ya Simba hawezi, lakini pia bado aamini kwamba ni mchezaji mzuri, hivyo labda akashindane masuala ya mbio. Maneno ya Haji Sunday Manara hayo kwamba kwa jinsi ambavyo Simba jinsi ilivyo kwa sasa kupata nafasi kwa Kisinda ni ngumu, lakini pia Kisinda anakumbusha kwamba aende kwenye mbio mbio kule. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara. Kama hivi tayari naye ameanza bwana maneno yake. Lakini pia tunakumbuka kwa upande wa klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa tayari wanaendeleza rekodi kubwa ambayo pia wameiweka. Lakini pia maneno ya Haji Manara kumuhusu Tuisila Kisinda ni kama hivi mashabiki wa Yanga hawajayapenda, kwani baada ya kuzungumza maneno hayo tuliona mashabiki ambavyo walimjia juu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuhojiwa kupitia kituo cha redio na kuzungumza maneno hayo, tukaona mashabiki wanamjia juu, kwani mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba Tuisila Kisinda ni moja ya wachezaji bora kuwahi kutokea ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Haji Manara anasema kwamba Tuisila Kisinda hawezi kupata namba ndani ya Simba, labda akawe mwanariadha. Toa maoni yako kwa kauli ya Haji Manara kumuhusu Tuisila Kisinda, nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.